Kwenye kumbukumbu zangu ama kwenye maktaba ya kumbukumbu za wanasimba, mechi ambayo wanaikumbuka ya mwisho kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa, majira yakiwa ni saa 10 kamili za jioni, ilikuwa dhidi ya Wydad, na pale alionekana mchezaji Onana ambaye aliwapa wanasimba matumaini mazuri na kurejesha imani katika Simba yao. Lakini hivi sasa anavyozungumza nawe, tarehe 22 ya mwezi wa 9, ukiwa ni mwaka 24, msimu wa 24-25 shirikisho barani Afrika, watacheza majira hayo hayo ya saa 10 kamili za jioni, ikiwa ni Waarabu ambao wanatokea taifa la Libya, ukiachilia wale walikuwa Waarabu wanaotokea taifa la Morocco. Young Africans pia nao tarehe 21 siku ya kesho watakutana na CBE ya Ethiopia. Itakuwa vipi? Tunasubiri dakika 90, lakini kabla ya hayo kuna mengine mengi ambayo huwa yanajiri maeneo tofauti tofauti kwa wale ambao wanalizungumzia soka na football. Nipo na Mikoi Kisugu kuzungumza naye. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kituo ni stesheni, eneo ambalo tumeketi hapa kupata ulumbi wa walumbi ambao wanazungumza Kiswahili kwa kuzungumzia timu zao. E bana, Mikoi Kisugu, hali gani?
Salama, namshukuru Mungu tuko salama, tuko na afya njema. Kama ulivyotuona tumekutana station kwa mara nyingine. Ni jambo la kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa mapenzi yake makubwa. Kikubwa kusema alhamdulillah na kumshukuru Mungu tuko njema.
Aliyao Mjuma leo.
Alhamdulillah, Ijumaa karimu.
Simba jana nimekuona kwenye heka heka zile za huku na kule kuwaita mashabiki wasogee Benjamin Mkapa. Maendeleo yako vipi?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wana Simba. Mmoja katika watu ambao wanashiriki kwenye hamasa ni mimi. Kikweli uitikio umekuwa mkubwa sana. Wana Simba wanajitokeza, wanatupa moyo sisi watu ambao tuamua kujitokeza kufanya hii hamasa. Na hii inaonyesha dalili njema, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Kwa namna nyota njema inaonekana asubuhi.
Nyota njema.
Kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitokeza kwenye hamasa, kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitokeza kwenda kununua tiketi. Hizi ni salamu tosha kwa wachezaji wa Simba kuona namna ambavyo wana Simba nini wanakihitaji siku ya Jumapili. Kuna siku tatu muhimu kwetu sisi Wandengereko na Wazaramo. Kuna siku ya Ijumaa, kuna siku ya Jumamosi na kuna siku ya Jumapili. Lakini pia kwa wazungu hizi siku zote nazo wameziweka muhimu.
Zote hizo muhimu.
Lakini sitaki kwenda kwa wazungu, nahitaji kubaki kwenye tamaduni yetu. Sisi leo kama tuna shughuli ya watoto wetu tunasema leo twangia.
Yaani mnaingia au?
Yaani leo twangia ndio tunaanza shughuli.
Hicho Kizaramo sasa.
Jumamosi kuna kitu kinaitwa mkole. Mkole ni shughuli ambayo asilimia kubwa wanashiriki akina mama.
Lini?
Siku zote Jumamosi. Sisi Wazaramo kwetu ukisikia Jumamosi wanakwenda mkoleni, ni shughuli ambayo asilimia 99 wanashiriki akina nani? Akina mama. Waliokuja kuamkia Jumapili kuoa, wanakuja wanaume, wanakuja na kanzu zao, wanakuja na kofia yao wale. Kwa hizi ni siku tatu muhimu.
Hapo umezungumzia kwenu Wandengereko, si ndio?
Sasa sijui makabila mengine wataongea wao. Hii ya kuonyesha siku tatu muhimu ambazo zipo mbele yetu wana Simba zinatukabili. Na hii kuonyesha wana Simba sisi ndio tunatakiwa Jumapili kwenda kuona kuwapa watu furaha. Kwa sababu dhumuni ya Ijumaa, kusudio la Jumamosi, msingi wake uko wapi? Uko Jumapili. Niwaombe sana wana Simba Jafet. Nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi jana wakati tuko Kibaha pale mara moja, namna ambavyo wana Simba walivyojitokeza kuja kutupa support wana Simba wenzao kuelekea kwenye nini? Mchezo wa Jumapili. Naamini na najua mchezo hautakuwa rahisi, mchezo hautakuwa mwepesi. Ni mchezo ambao wana Simba natakiwa tujitoe kwenye hali na mali ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Na moja nasema hii kwa sababu tumeshaumwa na nyoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa ukija unyoya lazima natakiwa fanyeje? Tustuke.
Toka nimefika leo naona una tasbihi na unavuta uradi. Ni dua kuelekea game ya Jumamosi ama ni dua kwa ajili ya mambo yako binafsi?
Ni taratibu ya dini ya Kiislamu, inatakiwa ukae sehemu yote umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametajwa kwenye majina 99, majina yake yote. Kwa hiyo mwanadamu kama sisi kiimani kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo la nini? La kawaida. Kwa hiyo hapo kusema bismillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Jambo la kawaida tunasubiri.
Kwa unaisubiria kwa hamu siku ya Jumamosi.
Jumamosi tena mkole.
Mimi nisubirie Mkole she.
Jumamosi kuna game pia.
Mimi nisubirie Mkole.
Yaani Jumamosi kuna Young Africans.
She, mimi nimesema Mzaramo na nikaongeza kidogo Mzaramo swebako wa karibu Mdengereko.
Lakini si ni siku muhimu umesema.
Nikatoa utaratibu wa sema mimi nasubiri Jumapili.
Siku muhimu kwa sababu si umesema Wandengereko nyie mwali ndio anakuwa
Nimesema mwali mtu anakwenda kuoa juma ngapi?
Jumapili.
Jumamosi. Nimesema siku ya nini?
Sasa bila Jumamosi Jumapili ukaoa.
Tulia basi kwanza shehe, tulia. Usitake kuuliza mambo alafu kutaka kukimbia. Nimezungumza tafsiri sahihi. Na hii waandishi wa habari lazima tubaki kwenye Kiswahili sahihi. Na nimezungumzia mimi, nimekumbuka kwa sababu leo tarehe 20 kuna tamasha la utamaduni pale Songea. Na ndio maana mimi nikaanza kuzungumzia utamaduni wa Ndengereko na nani? Na Wazaramo. Nikasema leo Ijumaa kukiwa na shughuli Wazaramo, wa Ndengereko, leo wanaitwa nini? Twangia. Kesho Jumamosi wanaita nini? Mkole. Asilimia 99.9 shughuli ya Mkole inahudhuriwa na nani? Na kina mama. Hakuna Mzaramo anaweza kukataa hapa, yupo? Jumapili watu wanakwenda kufanyaje? Watu wote wenye uelewa, watu wote wenye mitazamo, baba mwenye kujijua kwamba mimi baba kwenye familia, huwa mara nyingi 85% anashiriki siku ya Jumapili, na wanajua kwamba wenzangu watakuja, anatandika msala akuja kuozesha watu wale. Mimi na Jumapili, Jumamosi usiniingize simo.
Shughuli ya Jumapili itafana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shughuli itafana. Kwanza, kusudio la kwanza kuona namna ambavyo mechi inakwenda kuchezeka. Wageni wetu wameshafika na bahati nzuri wamefika na walinzi wanalindwa. Tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii Walibia wakawe mabalozi kutangaza Tanzania ni nchi ya amani. Wamefika kwenye nchi yetu, wamepewa ulinzi, wamelindwa, hawajaguswa. Wao walitegemea kwa kile ambacho wao walichofanya, laiti na sisi tunaweza kufanya, lakini asili ya Tanzania, tamaduni ya Tanzania kwa na nini? Amani. Walibia wako salama. Walibia ndugu zetu, kwa sababu ni Waafrika wenzetu. Tofauti ya Libya na sisi itaonekana siku ya Jumapili saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tena dakika chache tu 90.
Kibarua kinaisha bado.
Hapa Debora Fernandes, hapa Mohamed Hussein Tshabalala, hapa Okejepha, hapa Ateba, Uwesu Uwesu, tukiongezwa na mgeni rasmi ni Kagoma.
Kwa hii shughuli mmeona mgeni rasmi awe Kagoma.
Kwa sababu shughuli utaratibu sisi ndio tunachagua nani mgeni rasmi.
Ile Simba Day mlichagua Magoma ila hakutokea kwenye shughuli.
Alipatwa na udhuru.
Aliwapa taarifa.
Alipatwa na udhuru. Lakini tilipu hii mgeni rasmi nawaambia na Simba katuthibitishia atakuja. Iwe mvua atakuwepo, iwe jua atakuwepo, uwe mchana atakuwepo, iwe usiku itakuwepo. Kimsingi wana Simba ni kuchukua tiketi kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na niwaibie siri wana Simba wa Dar es Salaam. Hapa nizungumze na wana Simba wapi? Wa Dar es Salaam. Wakati jana nilipokwenda kwenye hamasa kule Kibaha, kusudio la wanapwani hususan wana Simba wameninongoneza, lakini kwa sababu Mbeya nitawaambia watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wakizubaa watakuwa waingii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wa pwani wana jambo lao.
Tiketi hazijaisha lakini.
Nasema hivi, watu wa Dar es Salaam wakizubaa watauangalia kwa chichi mpira. Watu wa Kibaha wameamua, watu wa mkoa wa Pwani wameamua. She wananunua tiketi kama njugu.
Bado hazijaisha.
She tumelala na asilimia ngapi tiketi?
Tumeshaamka nazo, kuna 5 22, kuna 100 VIPA, 100 ziko tatu.
Asilimia ngapi?
Tatu sold out kwa Tanzanite inafuatia pale Platinum, afu inafuatia VIPA. B bado C machungwa asilimia chache kidogo.
Na ndio maana nikasema nikawakumbusha watu wa Dar es Salaam, nikawaibia siri kwa tiketi hizi zilizobaki, mchaka mchaka nilioona ule Kibaha, inawezekana watu wa Dar es Salaam tiketi wakafanyaje? Wakakosa, wafanye hima wanunue tiketi kwa kichwa na kuja kuisupport timu yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mara mwisho tulizungumza na ukadai kwamba swala hili ni la wanasimba, hata kama kuna yule asiye na uwezo basi mwenye uwezo amkatie mwanasimba mwenzake ili kuhakikisha anakwenda kuanikiza siku ya Jumapili. Lipi unalo la kuambia wanasimba ambao wana matamanio ya kufika uwanjani lakini bado UF3 kwao ni nyingi?
Moja, niwaambie wana Simba, slogan ya Simba yote duniani, Simba nguvu Moja. Juzi niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Na huu ninazungumza mimi sio utaratibu wa kawaida tu wa kibinadamu, hata utaratibu wa kiimani unakuruhusu. Ukiona wewe una uwezo wa kwenda tiketi moja, una uwezo wa kumchukulia tiketi mwanasimba mwenzako, sio dhambi. Kwanza niwapongeze watu ambao walijitokeza kutuletea tiketi station.
Hapo nasikia makofi tafadhali.
Mmoja anapiga makofi mtu wa Dar es Salaam Young Africans na ameongea hapa. Imepigwa simu kutoka United States of America. Na hii ya kuonyesha namna ambavyo Simba akisimama katika slogan yao nguvu moja inafanya nini? Inafanya kazi.
Kumbe swala hili alibebwi na wandani mpaka wa nje.
Sisi tunazungumzia wa nje.
Au ni madiaspora sasa?
Nyinyi waandishi, watu walikuwa mashahidi, imewekwa video call, anasema kabisa wapeni watu wa station nini? Tiketi moja, kaona wana Simba wenzake, lakini pia amethamini mchango wa wana Simba wa station kuhusu timu yao Simba Sports.
Mmekuwa mkiishi sana kwenye kauli mbiu yenu ya Simba nguvu moja. Nini ambacho kinawapa hiyo nguvu ya wanasimba kusupport
Moja ni hili. Moja ni hili. Sisi tumepata tiketi kutoka wapi?
USA?
Marekani. Na watu wote wamekuwa mashahidi. Na niwaambie bado tuna uhitaji wa tiketi station.
Wadau wapo.
Kama wadau wapo wengine wa kujitokeza, wa kuona namna ambavyo wana Simba sisi tuko mbali, tunakupeni tiketi kwenda kwa support team. Bado kwa mujibu wa mwenyekiti anasema bado wadau tiketi zinafanyaje? Zinahitajika. Kama kuna mdau mwingine wa kuleta tiketi station alete. Lakini tumefarajika kama mchango wa station unaonekana United States of America, tiketi zinakuja. Tunawapongeza sana watu wa Marekani katika hiki ambacho walichokifanya. Tunawapongeza sana watu wa Simba Warabuni kwa hiki ambacho walichokifanya. Na tunampongeza mtu wetu Ujerumani, mzigo tumepokea. Tusio wanafiki, lazima tuseme. Na hii slogan ya nguvu moja, maana yake nguvu moja haijagawa, nguvu moja imefanyaje? Kumbe.
Imejenga.
Uongo wakati mimi nimemuona live anaongea.
Sio vizuri? Hili ni jambo la faraja kwetu. Na niwapongeze sana watu wa station sana kwa namna walivyojitoa juu ya timu yao.
Uongo.
Yuko mzee wangu pale, Mzalamo mwenye Nongwa, Alhaji Mtitu. Hongera sana mzee, kazi nzuri. Slogan ya nguvu moja mzee Mtitu unaoipambania imefika Ujerumani. Leo sisi tumepokea tiketi kutoka Ujerumani, lakini pia tunasubiri tiketi kutoka Arusha. Kwa hiyo Hassan Mchinga atatuletea tiketi pia.
Haya bana, amesema naye atanunua.
Hey! Anasema station ilete tiketi kwenda sasa unakosaje kwenda kumuona Deborah Fernandez?
Sasa ndugu yangu
Zima TV, zima redio, tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Kagoma anapiga suti, tunaye katikati.
Ya Arusha inapitia kwako ndugu yangu. Uhakika wa kufika zitafika?
Inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu, Jonathan Mchinga atapata taarifa zitafika.
Ngoja nimwambie alikuwa hapo.
Zitafika.
Ngoja.
Niambie mzee Chembe.
Zimefika hapa pesa karibuni 60,000 kutoka Uingereza, kazifikisha huyu. Hana tamaa.
Akisugu.
Huyu mzalamu wa Kisiju hana tamaa.
Umepokea maua yako mapema kabisa kwa mzee Chembela.
Ni jambo jema, ni jambo jema.
Kama huna
Waswahili wanasema siku zote ukweli huwa unapanda ngazi. Ukweli huwa unapanda ngazi, uongo unakuwa unapata lift. Mimi naamini kila muda kila jambo litadhihiri station. Ukweli utakuja kuonekana uko wapi.
Mikoi Kisugu, wewe mmaliza na wana Simba wanaosubiri.
Kabla wana Simba niliwaahidi kusema hali ngumu, wanahama viwanja kwa sababu wanadaiwa.
Una nini? Wakina nani?
Mkanicheka mimi, wale watani zangu akina Hawa. Mkasema wewe Kisugu, si tunaamua. Sasa hivi mapato wanadhibiti wenyewe mlangoni na Ally Kamwe anakatisha tiketi sasa hivi.
Ni dhambi?
Na wapongeza wanadhibiti hela wenyewe. Sasa hivi Ally Kamwe anakaa dirishani. Haki Mungu, ushahidi humu humu.
Alikamwe.
Hali mbaya.
Wana hali gani mbaya?
Shehe, leo kuna mlolongo wa management kuongoza. Hivi Ally Kamwe akasema kwenye kidirisha akauze tiketi.
Akiwepo pale na wa
Hali shehe, tudhibiti pesa. Tudhibiti pesa, hali ngumu. Wewe fikiri lako kule Zanzibar ulitaka? Mzigo mkubwa pale Benjamin William Mkapa, wanadaiwa hela za umeme hawakulipwa, hawakulipa. Kweli hela za wahudumu hawakulipa, za walinzi hawakulipa, walinzi wamegoma kwa hapa tutaibika. Sasa hivi Ally Kamwe ana kazi mbili Dar es Salaam Young Africans. Ally Kamwe ni afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, Ally Kamwe muuzaji tiketi wa Dar es Salaam Young Africans.
Hilo jukumu umeongezea wewe.
Che, dunia ya utandawazi hii. Jana mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Tena anafika mahala anamuuliza yule mwenye kadi, zimebaki kadi ngapi humo? Yaani sasa hivi kadi anarekodi nga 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 ili wapate mapato wakafidie kurudisha madeni. Wao wanadaiwa mpaka na TRA uwanja wao Kurasini pale.
Hilo swali aliuliza kweli? Au umeongeza, umeongeza?
Jafet, mimi mtu mzima shehe.